Leo katika kipindi cha Yakari ni Dhahabu tunaenda kujibu swali, na swali hili ni la kawaida, lakini ni muhimu sana kulijibu kwa usahihi. Swali lenyewe ni hili: nani mmiliki na mwanzilishi wa kanisa? Kwa kawaida tumezoea watu wakisema tunakwenda kwa kanisa la mtu fulani, na kwa bahati mbaya nachelea kusema na naomba mnisamehe kwamba kuna watu wanasema tunaenda kanisa la mtu fulani, kana kwamba kama ndio mwanzilishi wa kanisa. Na kuna makanisa yamepewa majina ya watu, na kwa bahati mbaya hata baadhi ya watu wamekuwa kama wanaelekea kuwaabudu waamini wao, yani wanaelekea kama kuwatukuza hivyo, wanaelekea kama kuwaabudu. Na inapotokea wale watu labda wamekufa au wamefilisika au wameshuka umaarufu ama wameshuka thamani, unaona watu wao wanaanza kutangatanga. Sasa leo tutapata jibu kwamba hakuna kanisa la mtu fulani. Kanisa ni la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo ndio mmiliki wa kanisa. Na ushahidi wa maneno haya, nenda kasome Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Tunakumbuka Yesu aliwauliza mitume wake kwamba watu huko wanasema mimi ni nani? Lakini Petro alijibu kwamba wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Na baadaye Yesu anamwambia Petro kwamba wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Pigia neno mstari kanisa langu, kwamba kanisa hili ni la Kristo mwenyewe, na Yesu ndio alianzisha hii dini ya Ukristo baada ya kukusanya mitume wake na akamkabidhi Petro funguo. Ukiendelea kusoma kutoka pale hiyo sura 18 aya 16 unasogea pale aya 17, Yesu anasema kwamba nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na utakalolifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo wapendwa, tusibabaike na watu tusitishwe na mtu. Hakuna kanisa la mtu, kanisa ni la Kristo. Yeye ndio alolianzisha na yeye ndio mmiliki na yeye ndio msimamizi na ndio analiongoza. Na ushahidi wa hilo, kumbuka wakati Bwana Yesu Kristo anawapa utume hawa mitume wake pamoja na wafuasi wake, aliwaagiza waende ulimwenguni kote wakabatize watu na kuwafanya kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini mwishoni anawaambia, tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kasome Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20. Kwa hiyo Kristo ndio mwanzilishi na msimamizi na kiongozi wa kanisa lake. Amelikabidhi kanisa kwa Petro kwa niaba ya mitume wengine. Na baadaye Petro anakuja anarithiwa na baba watakatifu wengine ambao wanaendeleza hiyo cheni, wanaendeleza huo utaratibu wa kurithishana. Mpaka hivi leo katika majimbo yetu tunakuwa tuna maaskofu katika kila jimbo ipo askofu jimbo, na kwa ulimwengu tunakuwa tuna baba mtakatifu. Kwa wakati wetu huu tunaye Baba Mtakatifu Francisco ambaye anatusimamia na tuongoza, ameketi pale kwenye nafasi ya Petro mtume. Nilichokuwa nataka kusema kwamba kanisa hili ni la Kristo mwenyewe na wala si la mtu mwingine. Yeye ndio amelianzisha na yeye ndio analiendeleza na yeye ndio analisimamia, hata katika mazingira ambayo tunaona kanisa lingekuwa liangamie, lingekuwa lipotee, lingekuwa lididimie, lakini Kristo kwa sababu yuko pamoja na kanisa lake na anatembea sambamba na kanisa lake na anaambatana nalo katika kila hali, basi kanisa limeendelea kuwa.